Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo alituahidi Kingwendu ni kolabo yake na mwanamuziki Diamond, lakini pia alituambia kwamba ana kolabo na Aslay, lakini pia moja kati ya kitu kingine ambacho alituambia ni kuwaunganisha wasanii wawili waweze kuelewana, maana yake ni Diamond na Harmonize. Ni naye nimemtembelea nyumbani kwake, nipige naye story kumuulizia mambo yote ambayo aliyazungumza mwaka jana, je, ameendaje, lakini pia aligusia kwenye ishu yake ya ucheshi vile ambavyo inaenda. Leo nizungumze naye, niko nyumbani kwake. Mzee wangu, inakuwaje?
E bwana, ni très bien, est-ce que c'est vrai, tuna comprendre maisha yanaenda kama yalivyopangwa. Ehe, niko très bien, niko vizuri.
Mwaka 2022 tumekuja kuzungumza na wewe tena. Mwaka 2021 tuzungumzie kwa kifupi kidogo. Target zako ambavyo ulikuwa umeziweka kipindi mwanzoni kabisa na kuja kuzungumza na wewe ziliendaje?
Kwa kweli nilikuwa na target nzuri, lakini unajua tena vijana wako busy sana. Wako busy sana sababu matarajio yangu nilikuwa nataka nipige featuring na Alikiba, nipige featuring na Diamonds, nipige featuring na Harmonize. Unaona, lakini sasa kutokana na ubizi wa mwaka jana ni sikuweza kufanya nao kazi. Lakini bado sijarudi nyuma na sijakata tamaa, na maana kwamba bado nitawatafuta tena kwa mwaka 2022 ili nijue tunafanya nini. Lakini bado malengo yangu nifanye featuring na washikaji hao.
Ni kwamba labda uliwatafuta lakini ikashindikana ama haukuwatafuta kabisa?
Niliwatafuta lakini majibu walionipa kwamba tungoje huu mwaka uishe, kwa sababu wao walikuwa wako busy sana. Kwa hiyo haina shida. Haina shida. Najua tukifanya featuring ya namna hiyo itakuwa inaleta ladha fulani, yani italeta utofauti fulani katika tasnia ya muziki. Kwa sababu wengi washazoea kuimba nyimbo za mapenzi. Unaona bwana, nyimbo za mapenzi ambazo ndo zinamata hata mtoto mdogo anaimba na ndio soko kubwa. Unaona, lakini sasa kwa upande wangu lazima kwamba nyimbo itabadilika mahadhi, itatoka kwenye mapenzi inakuja kwenye message ambayo kwamba jamii iliyotuzunguka. Yeah.
Ni kwamba Kingwendu sasa hivi ameingia moja kwa moja kwenye mziki.
Yeah, kwenye mziki sio kama nimeingia direct, isipokuwa naingia na kutoka. Ila mimi ni comedy, siwezi nikakaa kwenye mziki direct moja kwa moja kwa sababu fani yangu mimi ni uchekeshaji. Naona bwana, kwenye mziki huwa nagusa naangalia kwamba na mziki wangu mimi ni katuni. Unaona, mimi naimba katuni. Siimbi mziki wa kimapenzi. Naona katuni na serious vile vile, lakini ni message watu wanaielewa vizuri. Unaona bwana, kwa hiyo kwenye mziki sikubezi sana, kwa sababu ningekuwa nimebezi kwenye mziki na mimi sasa ushaniona kwa mwana muziki. Nimepiga tu mapepe ile pale, mpango sio matumizi, nikagonga, nikaanza na ile marage mboga matunda. Naona haikupata promo, lakini mapepe imepata promo. Unaona bwana. Juzi kati hapa mwaka jana na nilipiga nyimbo moja singeli Mama Amina, lakini ilipata promo kidogo kwenye redio ya EFM. Unaona, na sikuweza kupata mfadhili ya kuifanya video nayo mpaka hivi sasa, lakini nzuri tu. Kwa maana mimi muziki huwa na kama nilivyozungumza, naingia na kutoka.
Unahisi kuwatamani wasanii wale wakubwa ambao umewazungumzia ambao sasa hivi wako kwenye chati za mziki Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania, sio kwa watakubali kwa urahisi kweli kufanya kazi na Kingwendu?
Kwa nini wasikubali? Ona hisi kitu, kuna kitu gani? Mimi sina ubaya na mtu yoyote. Nao unapowaambia au tunaozungumzia au ni washabiki zangu sana, hususan Diamond. Akiniona live anajisikia raha duniani kwamba yes, umemwona Kingwendu ile fresh. Isitoshe tumewapokea sisi wenyewe, wametukuta ndani ya game. Unaona bwana. Kwa hiyo kwanza watatengeneza heshima, wanatengeneza na msanii mkubwa wa comedy na ni mwimbaji kama Kingwendu. Heshima tayari kwao, utakuta washatengeneza vitu vya namna hiyo. Unaona bwana. Na vile vile tuna change kutoka kwenye nani mahadhi ya nani ya Bongo Flava zaidi, tunakuja kwenye mahadhi labda ya nani ya dansa. Unaona bwana. Kwa hiyo iwapo kama tutakuwa tunafanya featuring na wasanii hao, Basi itakuwa ni vyema sana, na kama nilivyosema tunabadilisha vile vile mtazamo wa Bongo Flava kwamba sasa huku yuko mzee Kingwendu anaimba kitu gani, kuna utofauti gani? Na utofauti lazima uwepo. Sasa mimi naimba ambaye kitu ambacho kwamba mtu mzima atakikaa na familia yake sema kweli Kingwendu ameelimisha maisha hapa sawa. Huwezi ukasema unitoke kwenye TV basi nikae pembeni kama wenzetu wanavyoimba usiguse kirungu, unaweza ukawaita wazungu. Unaona sasa unakaa na familia yako pale nini na nini na mkweo unasikia nyimbo za namna hiyo usiguse kirungu. Mtu unakuta mkwe anakuambia baba bibi, baba huyu mtoto kaimbaje anasemaje? Sasa mkwe tena amesema usiguse kirungu. Utawaita wazungu. Sasa mkwe atakuuliza what is the meaning? Nini maana yake? Sasa unaimba nyimbo ambazo kwamba uongo sometimes hai expire, itasikika mpaka kizazi kijacho. Yeah.
Lakini wasanii uliowataja lakini wanaimba nyimbo za staili hiyo, Diamond na Harmonize wanaimbaga nyimbo za staili hiyo. Huoni kama watakuja kuingiza verse hizo kwenye nyimbo yako?
Wanaimba wako vizuri sana, na ndio maana nikawa point yao kwa sababu wako vizuri sana.
Na hii inamaanisha wanaimba hizo unavyosema hivyo, hizo usiguse kilungu utaita wazungu, wanaimbaga staili hizo.
Unaona? Si ndio hao wanaimba hizo staili sawa, lakini sasa wanataka wabadilike kidogo. Turudi kama alipopiga kipindi kile Kitorondo ile, nimeielewa iko vizuri sana. Unaona amebadilika, amekuja kwenye kacha kidogo Kitorondo nani. Lakini wasibezi sana sasa huko kwenye mapenzi sawa, ndo mziki unaolipa na ndo mziki wa kina dada, mziki wa watoto. Naona bwana sasa hivi imekuja mapiano. Ndio bora, naona inabadilika sasa hivi inakuwa ni safi sana. Unaona, kwa hiyo lazima tuwe na exchange fulani kwamba kufanya kazi na fulani msanii fulani kuna mabadiliko makubwa sana sana katika tasnia yake ya muziki.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Kingwendu mwaka 2022 atakuja kufanya vizuri kwenye mziki zaidi. Tutegemee EP ama nini hapa?
Hapo sasa ndo raha duniani. Ila pepe nangu ye. Hebu lekanaga na nene yangu. Unaona bwana? Hapo tegemee kupata raha duniani, vitu vitamu. Yani mziki sasa unaponikubali washabiki, basi inabidi sasa na mimi niingie sasa katika mziki. Kwa sababu nikimshirikisha Diamond, nikimshirikisha Harmonize, Alikiba, unakuta maisha yani tayari mziki wangu utakuwa na mimi umepanda na mimi nitakuwa nimepata jina fulani zaidi, yani ile brand yangu itakuwa pia na wao washabiki na Watanzania sema yes, wameona mbali, wameangalia mbali, yule mzee kweli kwa hivi na hivi visafi. Naona bwana ni raha duniani.
Aslay umemtoa mwaka huu, lakini mwaka jana pia ulimzungumzia. Sasa hivi umemtaja Harmonize, Alikiba na Diamond. Kwa nini Aslay umemtoa kwenye listi yako ya wasanii ambao utafanya nao collab?
Hakuna sio Aslay kama nimemtoa. Aslay yupo ndani ya moyo wangu, yupo ndani ya kichwa changu, na sio Aslay tu. Mbona wasanii wengi? Nataka nianze na hawa kwanza, mabigi hawa. Yes, nianze na hawa mabigi kwanza tuone, alafu baada ya hao sasa ndo nakuja sasa na kina Mbosso, mzee wa kulalamika, mzee wa mapenzi, kuja na kina Aslay, kuja na Lavalava, nakuja na kitu kina watoto kina Rayvanny, watoto ambao kulala safi kabisa. Na mimi wamenikuta mtu mzima, lakini nikilalamika yani watafikiri ndo wao wanaimba, kumbe anaimba mtu mzima. Umeona bwana? Ehe, ngoma vijana na sisi tu humo humo, unaona bwana, kama kawaida. Ehe.
Mfuatiliaji anayekufuatilia sasa hivi kupitia Top Level TZ anajiuliza maswali mengi sana. Sasa Kingwendu ataimba mziki wa staili gani? Maana sasa hivi kuna miziki mingi ipo. Akikutana na mtu kama Mbosso, mzee wa kulalamika, na Kingwendu naye atalalamika vile vile ama vipi?
Inategemea na message ambayo mwandishi wa mziki ameandika. Tunataka tuimbe nini? Tunaimba mapenzi. Kama unaimba mapenzi lazima ulalamike.
Kwa Kingwendu kulalamika unajua.
Alalalala, yani mimi hatari. Ila bebe nango mimi niko vizuri kwenye kulalamika. Sekta zote mimi nalalamika vizuri mno. Lekanaga na nene. Yeah. Hatari sana. Mimi kulalamika.
Wape kidogo?
Ako kwenye masuala ya Bongo Flava.
Kwa kulalamika. Kwenye kulalamika.
Nawapa.
Mbwa hapa kidogo. Tufanye kama ndio vile unaimba na Mbosso sasa. Unaingiza ile mistari yetu ile.
Okay, nikisema ninakupenda penda hakuna anayeamini wewe, na kama ninakupenda dia hilo ni wewe. Nikisema nakupenda penda hakuna anayeamini wewe, kama ninakupenda dia hilo ni wewe. Hata nikiumia mimi hakuna anayehisi maumivu yangu dia, hila ni wewe. Ila kwa kweli umeona kazi? Yeah! Ila bebe nango.
Hiyo ya Mbosso hiyo.
Hiyo sasa naimba na mwanangu Mbosso.
Hiyo ya Mbosso. Mbosso. Ndo kama Mbosso hapo ndo anaingiaje sasa kama ndo Mbosso hiyo Kingwendu.
Sasa hapo Mbosso ndo anajua anaingia kivipi sasa hapo.
Mbosso ndo anaingiaje hapo?
Unaona? Akishapata message ya namna hiyo na akishapata melody basi Mbosso anajua anaingia vipi. Nasema nakupenda penda hakuna anayeamini wewe, na kama ninakupenda dia hila ni wewe. Muona kazi hiyo? Niko vizuri.
Hiyo featuring Mbosso. Sasa watu wanataka kujua hiyo nyingine ambayo ulimwandalia Diamond hiyo. Hiyo unapita vipi hiyo ya Diamond?
Diamond napita hii hapa hii. Mwanangu dai, mwanangu dai, mwanangu Diamond, yeah. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Nimesema mwanangu dai, mwanangu Mondi, mwanangu Diamond, yeah. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake. Usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesi we, kikiona kiteme mate. Fanya kazi kwa bidii, kwani maisha mpela mpela. Cha ndugu kinyesi mwanangu, kikiona kiteme mate. Bila shaka umenielewa. Sasa hapo nani Monde anaingia sasa.
Mondi anaingia.
Baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma. Cha ndugu mutanda kwa yakonda mgela kulima nagwe. Yeah.
Bwana.
Ni bonge la Samsingi.
Producer nani hapo?
Atamjua Diamond sasa.
Lakini wewe verse ushaingiza vocal zako nini bado Mondi tu.
Yaani bwana Monde hapo sasa kwa raha zake.
Kwa hiyo imebakia kazi kwake.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo Kiba tunamweka wapi kwa ngoma gani?
Kwenye Kiba tutaangalia.
Kiba fundi ana hatari.
Analalamika. Utafikiri kaibiwa mke.
Uone kama Kiba atakuja kukupoteza kabisa pale.
Sasa inategemea, mimi naye napotezaga, usinione hivi kwamba na sauti fulani kama nikitulia studio. Pozi inabadilika badilika. Yaani iko vizuri. Bwana ndo kama hivyo, lazima hapo nifanye featuring na watu wa namna hiyo ili tubadilishe mziki. Unaona bwana?
Bwana, mmoja kati ya story nyingine ambayo tulipiga mwaka jana lakini tunaona mpaka sasa hivi haijatimia, ndio imekuwa ngumu zaidi, ni kuwakutanisha, kuwapatanisha Diamond na Harmonize 2021, lakini mwaka mzima umpita Kingwendu tumeona kimya, hujamkutanisha yoyote. Tumeingia 2022, vipi ile wazo lako ambalo ulituambia?
Kwa sababu kuwapatanisha wale ni watu wazima, wameshakuwa sasa hivi wanashajua hata na wanawake, washajua na kila kitu. Washajua starehe nyingi sasa hivi. Kwa sababu kama ushakuwa mtu mzima, akili sometimes ina change. Unaona eh? Inakuwa kwenye ubusara, kwenye hekima, unaona. Kwa hiyo tunaamini kwamba bila shaka watakuwa wamesameheana na sisi binadamu, afu sisi ni wanaume. Mwanamume huwezi ukamnunia mwanamume mwenzako mwaka mzima au miaka miwili. Hai, hiyo story hiyo iko kwa wanawake. Umeona, wanaume kwa wanaume mara nyingi huwa hatununiani. Bila shaka watakuwa kuna kitu nimezungumza. Kwa sababu sisi ni Watanzania wa Bantu, inabidi lazima tuwe kitu kimoja. Unaona bwana. Tudumishe amani na upendo. Unaona bwana, yaliyopita si ndwele, huwa tunagangaga yajayo. Kwa hiyo hawa ni watu wazima, bila shaka mitandao mingi imezungumzwa. I'm sorry. Unaona bwana. Okay. Usiedit kule sina. Kenny.
Sure.
Ni wilage mwana wane yangu.
Inakuwaje?
Bwana la duniani mwana wane, naambie sasa bwana maisha, si kama nimeona nimekutumia message hapo wewe meneja, si nimekutumia message. Sasa meneja bebe nango, what is this sasa? Fanya mipango meneja wa uliseka tu.
Sikiliza sasa, hapa mimi na hela location kesho kutwa.
Kwa mimi na njaa.
Sasa sijui nifanyeje?
Sasa meneja uni.
Tumie sasa, sio kesho kutwa tena nitakuwa sina hela hapa.
Basi wewe uchune basi tuangalie hiyo.
Basi pamoja bwana, Insta imerudi kama kawaida, niko fresh sasa hivi natamba. Halafu niko ndani ya YouTube mwanangu, na subscribe pale kama kawaida. Yeah, ila bebe nango Kingwendu OG TV mwanangu, la dunia unapata vitu vyangu, ila bebe nango. Tuingi
Tunakutana hapo tucheki.
mwanangu Terebeske sevule.
Ile injili ile niliunganisha kwenye ile nani ile unacheki nayo huko iligoma ilikataa. Nitakuja kuonyesha kwenye nani huko wanasema kwamba hiyo saizi hawatafea,
Ni nini hiyo?
yaani kumwadi mtu wame remove, wameitoa. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunaenda hivyo hivyo na kuonyesha. Unaje?
Inakuwa iko sawa, haina shida. Basi anyway, no problem. Hebu kata kidogo, niko kwenye kipindi anyway.
Haina no.
Niko kwenye interview. Okay, tuendelee mwana wane. Okay, yeah.
Kingwendu, mbona nimesikia kama sauti ya Harmonize hiyo, Konde Boy. Sio Harmonize kweli huyu?
Watu wanafanana, watu wawili wawili duniani. Huyu kweli wanafanana na Harmonize sauti, lakini sio mwenyewe. Ni
Ah, Kingwendu huyo Konde Boy kabisa huyo.
yeah, bebe nango.
Mbona nimesikia kama kaulizia kolabo yako ile. Kolabo vipi mzee wangu?
Ah, hakuna, huyu ni meneja wangu. Meneja katika masuala ya mitandao na kila kitu. Okay.
Ah, lakini anaitwa Kenny. So Kenny yule director yule wa Diamond.
Ken.
Si.
Hapana, sio yule.
Ni mwingine.
Ni kijana mtaratibu sana.
Ndiyo. Tumesikia vijana wako mwaka 2021 zogo zilikuwa nyingi sana huko bwana, sijui bwana mimi aliniloga, sijui kamfanyia hivi. Vijana hawa mziki hawa.
Na ndipo unajua bwana, kwenye dhahabu kuna mambo mengi. Kwenye mgodi, hasa kwenye block ambayo inatoa mali, kuna kuwaga na problem. Unaona bwana, lazima utaambiwa nenda, hebu nenda kaue babako mzazi, lete sehemu zile za msingi labda ili ufanikiwe na nini. Sasa kwenye mali kuna kuwaga na problem. Sasa hao wanagombania maisha, unaona bwana, na maisha hataki mwenzake amnyang'anye tonge, unaona bwana. Kwa hiyo inabaki hivyo sasa. Nitakuloga, si nitafanyaje na nini na nini, na kwa hivyo na ni maneno naye yapo tu mitaani yanasemekana hivyo na nini na nini, lakini kama nimesema mara ya kwanza, tutangulizeni upendo tu na amani katika nchi yetu, na sisi wenyewe tupendane na tutaishi kama wafalume. Lakini kama ni hivi kutishiana amani, mimi mchawi mimi nini, hatutofika kokote. Hata hii tasnia ya muziki kwa kweli itakuwa haina hata maana. Yeah.
Nilivyofahamu labda kipindi chenu nyinyi ilikuwaje? Ilikuwa kama hivi ambavyo wanaishi wasanii wa sasa hivi?
Ah, wapi? Wewe sisi tulikuwa tunaishi kwa upendo sana sana sana. Na ndio maana kipindi kile kulikuwa na makundi kwamba kuna kuwa na grupu fulani Kaole, tunaelimishana kuhusu maisha pale, na sio kama sanaa peke yake ya kuigiza tu, mambo mengi. Naona bwana, kulikuwa na vikundi vya kidedea, naona bwana, vikundi si mambo hayo. Naona bwana, kipindi kile tunakaa kama ndugu, tunaelimishana, naona bwana. Lakini sasa hivi ushasikia kuna vikundi? Hakuna kikundi chochote cha kukaa kuelimishana. Mtu asikie msanii katoka toka toka, kuna msanii fulani bwana mpya yupo, wanamuita fulani, katoka kikundi gani? Katokea tokea tu kaota kama uyoga. Unaona? Kwa hiyo heshima hakuna. Lakini kipindi kile sisi tulikuwa na heshima, tunaheshimiana. Unaona bwana? Na ukiambiwa jambo lazima uelewe. Unaelewa hicho kitu? Lakini sasa hivi ni problem.
Unahisi kwa mtindo huu ambao unaenda, tasnia sasa inaenda kuwa tasnia yenye muonekano gani sasa kwenye macho ya mashabiki wao?
Yaani kwa sababu msanii kama msanii unatakiwa kwanza uwe mtulivu, uwe na hekima na busara zako na ujitambue sometime. Kama unaona mziki ndio unaokupa maisha, basi lazima uheshimu. Unaona bwana? Kwa hiyo kama wataenda hivi itakuwa na problem ya hivi kugombana, kutia na uchawi si na nini na nini na nini, itafikia mahala washabiki watawachoka. Unaona eh? Watafikia mahala washabiki watawachoka. Sasa washabiki wanaangalia waende wapi. Na ukiangalia sasa hivi wasanii wengi wanachipuka chipuka wazuri tu. Kila siku ya Mungu wasanii wanazaliwa. Unaona bwana. Kwa hiyo sijui wakaona ajabu sometime wakakimbiwa na washabiki wakatafuta kizazi kipya ambacho kinachofanya vizuri na wenye heshima na busara zao. Yeah.
Kwa hiyo swala la kuwapatanisha lipo pale pale.
Liko pale pale na tushapatanisha sana na tunaendelea kuzungumza zaidi hata kwenye mitandao kama hivi na ili mradi waelewane, kwa sababu chuki sio kitu kizuri. Chuki huwezi ukafanya maisha unaishi kwa wasiwasi na nini, lakini upendo unamata sana, na mkipendana inakuwa. Naona Tanzania amani na upendo mataifa mengi wanakimbia Tanzania kwa sababu kuna amani. Unaona eh? Hakuna ile purukushani purukushani. Labda itokee tu mara moja kwenye makampeni kampeni na nini natokea tu hapa na pale, na hii ni mikwaruzo ya ndani ya kwenye siasa. Lakini hakuna ile mitutu saizi watu shajifungia ndani. Sasa hizi watu hatupo hapa, sisi tuko Mozambiki, tumekimbia huko Mzimba de Praia, tumekimbia matatizo hakuna. Eh? Waishi kama tunavyoishi wa Tanzania, tunavyoishi na nchi yetu, amani na upendo. Unaona bwana, hapo ndo mziki unakuwa. Kwani kusema bwana samahani kuna nini? Samahani kitu kizuri sana, ni kitu kikubwa sana na kitu kidogo sana kusema bwana no sweat yaishe basi. Hebu tuendelee na mambo yetu. Hizi bila hizi tu. What is this bebe nango?
Hatari. Kingwendu, mimi nadhani tumalizie hapa kwenye mada ya mwisho ambayo imenileta kwako. Hii ni kwenye tasnia yako hasa hasa ambayo unafanya. Najua mwaka jana tulizungumza mengi sana, lakini tumepiga story nyingi, hatujazungumzia kwenye kazi zako mwenyewe ambazo unazifanya. Hizi zimekaaje? Mwaka 2021 tumeumalizaje kwenye kazi zako mwenyewe ambazo zinakuhusu wewe, na 2022 tunauanza vipi?
Kazi zangu za 2021 zimeenda vizuri. Naona bwana. Hakuna mikwaruzo kwa upande wangu. Unaona bwana. Na halikadhalika mwaka 2022 bila shaka nimeuona umeanza vizuri kwa upande wangu, hauna shida. Kwa hiyo mimi naomba tu dua Mwenyezi Mungu anijalie uhai zaidi, niendelee kuwapa burudani washabiki wangu ili niweze kuwaongezea siku za kuishi duniani, niwatoe stress, kwa sababu najua sisi wasanii wa comedian sometimes tunagombanisha hata mtu na mkewe kama amegombana, unaweza wakaweka clip yangu pale, wakaangalia, wakacheka, wakafurahi, wakasahau yaliyopita, wakakumbatiana, wakarudiana. Ishawahi itokea ujue hiyo Mtwara watu washaachanaga huko Mtwara, lakini baada ya kuona clip yangu ile pale, mtoto kalilia mwemvuli ambaye kofia mimi nilivaa kofia mwemvuli, basi baba na mama mbavu hawana, wakarudiana, wakanipigia simu, bwana sisi tuliachanaga, lakini baada ya kukuona hapa na nini na nini tumefurahi, tumerudiana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani mwaka mimi uko vizuri, na kuna single kama hivi, single mpya ambayo inakuja mapiano. Watu wanasema kwamba muda mrefu hawajasikia single zangu. Sasa kuna single mpya ambayo nawaletea muda si mrefu, nimesharekodi bado iko jikoni, inafanywa mixing na kila kitu, wakati wote naweza nikaiachia.
Ama piano.
Ama piano ambayo limechanganyika na goma la kizalamu zalamu, mdundiko mdundiko si mdundiko, kila kitu. Yaani hatari, kacha si kacha hiyo.
Kabla tujakuja kuizungumzia hiyo mapiano yenyewe, inasemekana wasanii wengi wa zamani wanaigiza maisha. Unakuja kushangaa pale mtu kama Bambo, tunamuona Bambo akiwa viwanja kule kwa kina Vunja Bei, anavimba mwanao sana huyo. Anavimba sana kule kwa kina Vunja Bei, unasema Bambo so poa. Ukija kumuona mwanao mwingine kama kina Senga, unaweza kumuona piga picha mgali mkubwa mlenji. Hii vipi bwana, wasanii wa zamani inasemekana hivyo?
Labda kama anapiga picha kwenye gari ya mtu ambaye sio ya kwake, huenda anataka kurusha kwenye mitandao ya kijamii, labda kurusha kwenye akaunti yake ya Instagram, labda anataka kwenda kurusha kwenye akaunti yake ya Facebook, kurusha kwenye akaunti yake ya WhatsApp, hali kadhalika YouTube. Unaona bwana, unaona kuta labda anaweza kumuomba bwana Kingwendu, naomba niegemee kwenye gari lako, kwenye Land Cruiser lako hilo kidogo, na mimi nionekane na gari au sio bwana, yani hata nikirusha kule fresh, unaona bwana. Hiyo ni kawaida hiyo, na sio haijaanza leo. Hata miaka ya nyuma sometimes unakuta watu wasanii wengi walikuwa na kodi magari ya watu kwa kutwa moja, aweza kalipa 50,000 mafuta akaweka mwenyewe, akawa anatembea na gari la mtu kutwa nzima, watu wakajua ana gari, Kingwendu ana gari, kumbe nimekodi kipindi hicho. Unaona sasa hivi sasa umeona cha mtu mavi ukikiona kiteme mate, wanaomba tu kuegemea na kupiga nalo selfie ili mradi arushe kwenye mitandao apate raha duniani. Unaona bwana? Hili swala ambalo nilipo tangu zamani. Tena zamani nilikuwa balaa tupo.
Lakini Kingwendu gari anayo.
Nitakosa wapi sasa?
Bambo anayo Bambo.
Sasa wewe ukamtafuta umuuliza mwenye mezo, usilete fitina na Bambo bwana. Yule mwanangu wa karibu sana. Sasa masuala Bambo anayo gari, ana gari mili sijui, you never know my friend. Kwa hiyo mtafute Bambo umuulize bwana vipi.
Bambo bwana, nilipiga naye story juzi, aliongea sana kuhusiana na tuzo ambazo zilitolewa sasa hivi ya mchekeshaji bora mwaka 2021 ambazo zimetoka juzi kati hapa, ambayo alipewa Joti. Alisema kama Joti hakustahili ile tuzo, maneno ya Bambo. Mimi nataka kutusikia comment kutoka kwa Kingwendu. Comment yako ni ipi kuhusiana na tuzo ya mchekeshaji bora mwaka 2021 ambayo imekwenda kwa Joti? Naona watu wengi sana kama kwa waje kubaliana nayo, lakini wapo ambao wanasema sawa, wengine sio sawa. Comment yako ni ipi hapa?
Sasa nadhani kama rais si anachaguliwa na wananchi. Yes, kapigiwa kura na wananchi. Basi inawezekana ikawa ni mchekeshaji bora kwa sababu yeye kapigiwa kura na wananchi. Unaona bwana. Kama ametoa rushwa kama nini, you never, sisi hatuwezi jua. Unaona, lakini kiukweli mimi bado sijafiki hicho kitu kuwa mchekeshaji bora.
Kwa hiyo wewe uko sambamba na rafiki yako Bambo.
Sio kweli kwa sababu ni sio kweli kwa sababu mchekeshaji bora sio masiara. Mchekeshaji bora sio masiara mwanawane. So kujigeuza jinsia, ujigeuze jinsia ndo watu wafurahi. Kuna mambo mengi. Kwa sababu kwanza unatakiwa ujue stand up comedy kwanza. Unaona bwana, mchekeshaji bora. Halafu ujue kujibadilisha kabla hujasalimia watu, watu waanze kukufurahi sababu bwana hapa kweli kuna mtu kaingia, kuna mchekeshaji, watu wanacheka kabla hujasalimia unajibadilisha sura. Unaona bwana. Kuna stand up comedy na kujibadilisha sura. Unaona bwana. Na hali kadhalika unatafuta ambaye sauti inaweza ikamata kama unavyoona sauti ya Mkojani. Unaona sasa watu wa Yesu yeye anaona. Hiyo ndio unakuwa ana nini na nini katika uchekeshaji bora, aliona ana nini na nini, au kujibadilisha katika mavazi ndio uchekeshaji bora. Kupiga piga miwanja na nani kama demu namna gani vipi, alafu sasa tukikutamani na kuaje, uchekeshaji bora uko wapi hapo? Kuna stand up comedy, tukapanda stand up comedy tukatulia, mimi sijafiki hicho.
Wewe kwa mwaka jana kama ungeambiwa utoe tuzo ya mtu ambaye alifanya vizuri kwenye comedy, kura yako ingeenda kwa nani hapa?
Mboni wapo vijana wengi wengi wazuri ambao kwamba wewe ukinani watu wanafurahi, kuna MC kina Pilipili hawa, Pilipili akikaji kwani na nini sasa bwana. Kuna vijana wa stand up comedy nani wengine hawa ni wasasa kidogo wapo mbona? Vijana dogo dogo. Unaona bwana? Wapo.
Nimesikia comment nyingi zinasema bwana hii tuzo alikuwa anastahili Mkojani.
So kweli. Wapi? Bora hata ungesema mie. Inakuwa kweli. Yeah. Mkojani sauti tu hapa kusema ile juzi tu. Ameibuka juzi. Naona bwana. Hamna bado.
Kwa Mkojani bado.
Kwa Mkojani bado.
Aive kwanza.
Ingekuwa labda kwenye wa pili, pengine wa tatu, labda kiwa kwanza. So mchezo.
Anasema eti Mkojani amekuja kufuata zile nyayo za mzee Majuto, anapita njia zile zile sasa hivi Mkojani.
Sanaa usiangalie anapita njia za nani. Sanaa inatakiwa ubunifu wako wewe mwenyewe. Unaona bwana, mboni marehemu Kinyambe amepita njia za mule mule wale walioathirika uzezeta. Kwani hawapo? Si wapo mazezeta humo? Kwani ile ni amri si amejaribu kwamba nijibadilishe niwe kama zezeta fulani, niwe kama hivi na hivi, mboni amekubalika? Bwana. Sio kama alimuiga mzee Majuto. Yule amejaribu kuangalia ku project kila kitu, kuangalia kwamba nifanye nini mimi mpaka nitoke. Nifanye nini mpaka mwisho wa siku akaja kuniambia, bwana mzee, mimi nina kitu hapa nakitengeneza hiki hapa naongea lugha hii hapa hii na lafuzi zangu fulani naongea hivi. Nikamwambia ng'ang'ana humo. Leo kesho kamuulize Mkojani atakwambia, nimwambia ng'ang'ana hapo hapo safu unatoka hiyo. Hiyo hiyo kumbe nijue ng'ombe umo umo ng'ang'ana humo. Na ni kweli nikamwambia Mkojani mpaka leo asema yes kweli mzee.
Kumbe ulimfundisha wewe sasa.
Mimi nimemfundisha yeye alibuni, alafu mimi nikamsupport kwamba ndio humo. Aliuliza swali, bwana hii vipi inakaa? Nikamwambia inakaa. Ningemwambia haikai ingebadilisha nyingine ingepotea, lakini inakaa na hii imekaa. Yes. Yeah.
Unahisi kwa nini sasa hivi akina Kingwendu wako kwenye ramani ya comedy kama ilivyokuwa zamani?
Kwamba
hamko kwenye chati kama ilivyokuwa zamani.
Hatutoi toi mikanda mingi kama unapotoa kina Mkojani, kwa sababu unapotoa toa mikanda mingi muda wote lazima utoka kwenye chati. Haya, sasa sisi wengi tuna familia zetu. Mkojani kawa juzi, sisi tuna familia, tuna watoto 6. Sasa unakaa Dar es Salaam unaanza kushuti shuti na nini, watoto wanaishi vipi? Lazima uingie mikoani huko upige kazi, urudi watoto wali, uingie nchi za watu kama South Africa wapi unarudi, kwa sababu ukiingia South Africa unaweza hata miezi 3 huko kule huko hawakuoni. Unaweza kwenda Mozambiki, Msimba Empire huko mkakata miezi miwili mitatu huko kwa watu wanakutafuta mbona hawakuoni kwenye mitandao. Unaona bwana, ukiingia zangu Ulaya, Ujerumani kakata miezi 4. Unacheka nini? Hebu subscribe huko, angalia kwanza kule. Unacheka. Ingia kule kwenye YouTube, subscribe kule uone. Utaona Kingwendu Germany hatari.
Ndani ya German.
Mimi sio mwenzio, ila bebe nango. Yeah.
Swali moja na la mwisho, inasemekana sasa hivi wasanii wa zamani wamekuwa machawa wa wasanii ambao wamechipukia miaka hivyo karibuni, mmekuwa machawa, inasemekana hivi.
Karibuni.
Nasema wasanii wa zamani kwa sababu ndio inasemekana hivyo, mmekuwa machawa wa wasanii ambao sasa hivi wamechipukia hii miaka ya karibuni.
Aina gani?
Yaani uchawa ni kwamba mtu ambaye unamfuata nyuma nyuma ili mradi vidilidili nini. Sio na machawa kama Baba Levo unamjua?
Sasa mimi nimfuate nyuma msanii gani underground? Mimi nimfuate nyuma nipate ladu ya msanii yupi?
Wanasema kwamba wasanii wapya wamewazidi.
Ah, so kweli. Wewe kakwambia nani? Hao
wanapata hela nyingi sana kuwazidi nyie.
Ah, inategemea.
Wanapata madili mengi sana kuanzia nyie.
Ah, wala unajua mfereji wa pesa unajua unautengenezaje. Wale wanaupatia sana jinsi ya kutengeneza kwa sababu wana mameneja, wana kila kitu, wana production hizo, wameenda shule, so wamefanyaje na nini na nini. Hasa mtu akitoka tu ghafla na nini ananyanyuliwa na nini. Lakini sio kweli kwamba wanatuzidi kiasi fulani kwamba usanii na hela si na nini, sio kweli, tunaenda wote sambamba tu.
Bwana, ni story ambazo tumepiga na mkali wa comedy ya Tanzania Kingwendu. Cha kumalizia nimpe mic peke yake atupe kionjo ya mapiano ambaye atafanya na nani vile? Kionjo kidogo.
Sama piano tu. Sisi tuko vizuri. Oh, tumezidiwa na wasanii wachanga kwambia nani, sisi tuna majumba yetu, tumeshajenga, tuna maisha yetu. Hawe una nini? Umekuja hivi karibuni upata hela na nini? Starehe nyingi. Okay, yeah. Aha. Yeah. Ila kwa kweli Ngwendu Ngwendu lile baba lao. Yeah. Ila kwa kweli. Bwana, mwaka 2022 ama tunaweza kusema kwamba 2022 imekuja vizuri kwa washabiki wangu kwamba naletea raha duniani kitu kinaitwa Bebe Nango ama piano imechanganyika na goma la Kizaramo. Yeah, ila Bebe Nango kazi unayo. Basi ngoja nikupe kironjo kidogo kwa raha zako ili uweze kupata la duniani. Na hiyo ngoma tayari iko studio inafanyiwa mixing wakati wote, unaweza ukaisikia. Sikia kazi sasa mwana wenu. Yeah. Mara mapiano upate shida kuimba. Unaweza kusema neno mawili matatu umemaliza, unaliachia beat linaendelea. Umeona kazi hiyo? Yeah. Bebe nango, yeah, tulaga tuje. Bebe nango, he, tulaga tuje. Bebe tulaga. Tulaga. Tulaga tuje. Bebe tulaga, i, tulaga. Tulaga tuje. Yeah, bebe nango, yeah, tulaga tuje. Bebe nango, he, tulaga tuje. Bebe tulaga, ah, tulaga. Tulaga tuje. Bebe tulaga, i, tulaga, tulaga tuje. Yeah. Kudong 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 keng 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 keng. Nebadugu bane muniwile nene Kingwendu ngwendu ngwendu lile kuingira Dar es Salaam yo nalibujibujo shishi shitambi nolo budomi budomi ya budumi ya nyalo ila bibi nango ye tulaga tuje kutungu tungu tungu benti tulaga tuje hatari ndio hiyo mwaka 2022 bebe nango tulaga tuje. Hiyo lugha ya Kisukuma na changana lugha ya Kizaramo. We yeah. Wala zenu ila bebe nango. Asante. Hello.